Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa wakati mwingine anaongea kama daktari, anawaambia waliofunga, pendeleeni mkifunga kufuturu kwa maziwa. Yani siku ukifunga chakula chako cha awali kiwe maziwa. Chakula cha mwanzo unachoingiza basi uingize maziwa, na si lazima upige lita moja au lita moja na nusu, hata funda moja tu iwe ndo chakula kilichotangulia. Sababu Mtume akasema liannaha fitra, kwa sababu maziwa ndiyo umbile, kuna kila mahitaji yanayohitajika. Ukiingiza tu maziwa, kila kitu kinakwenda sehemu yake mwilini, kina activate sehemu zilizokuwa zimedorora kwa kukosa huduma ya chakula kwa muda mrefu. Alikuwa Mtume akila vyakula vyote, akishamaliza kula anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna khairan minhu au warzuqna khairan minhu. Ewe Mola wetu, tubarikie kwenye hizi riziki tunazokula na utupe nyingine bora zaidi kuliko hizi. Yani kala chakula, anamuomba Allah ampe baraka kwenye alichokula na ampe kilicho bora kesho yake kuliko alichokula leo. Lakini mara zote anasikika akinywa maziwa husema rabbana barik lana fima razaqtana wazidna minhu, ewe Mola wetu tubarikie kwenye hichi ulichoturuzuku na tuongeze tena. Hasemi tupe bora kuliko hichi, kwa sababu hakuna chakula bora kuliko maziwa. Binadamu na wanyama wote walio hai, chakula chao Allah alichowaandalia ni maziwa. Wakizaliwa tu wanakunywa maziwa, yameandaliwa, ni mlo uliokamilika kwa mahitaji yote ya kuimarisha kila kitu kilichomo mwilini. Kwa hiyo kasema aliyefunga ajitahidi kifungua kinywa chake, kikata saumu chake, anywe maziwa, kwa sababu maziwa ni fitra, ni umbile. Kunywa maziwa, halafu nenda kaswali maghrib, tena ukirudi utaenda kula ndizi mbivu, boga, tambi na vinginevyo. Umefahamiana eh? Lakini ukikosa maziwa, anasema basi cha pili, second alternative, tumia tende, lianna fiha baraka, kwa sababu tende ni chakula chenye baraka sana, na tende nayo inasifiwa kwamba imesheheni mahitajio mengi katika virutubisho vinavyohitajika mwilini, tende. Kwa hiyo kula tende japo kwa moja, sukutua uondoshe ile ladha, maana usende kwenye swala halafu huku kuna vipande vipande vilivyobaki menoni unachakua ukameza ndani ya swala. Kula ndani ya swala hairuhusiwi. Kwa hiyo uende pale kwenye swala kinywa chako kiwe safi, lakini piga tende kwanza, halafu safisha kinywa ndio ukaswali. Kula utakuja kula ukishamaliza kusali, lakini tumboni ushatia tende, inafanya kazi. Uchovu wote wa siamu mchana unaondoka. Chakula cha kutosha tende. Anasema ukikosa na tende, third alternative, tumia maji, liannaha tahur, kwa sababu maji ni tahur, maji yanasafisha, ni kitu cha kusafishia. Napeleleza siku umefunga halafu unafuturu kwa maji, uangalie kijasho chembamba kinakutoka. Once ukishakunywa tu unatoka jasho. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndo kasema hivi muhimu kwa aliyefunga apende kutumia hivi kufungulia: maziwa au tende au maji. Piga maji alafu kaswali. Ukipata maziwa ndo bora zaidi. Nafasi ya pili tende. Ukupata maziwa wala tende, basi maji tu. Piga gao la maji alafu nenda zako ukaswali. Kwa hiyo akataja hapa Allah namna mbalimbali. Hayo maji hapa kayataja mwanzo, ndo anayoyateremsha kutoka juu, yakachanganyika na ardhi, ardhi ikapata uhai, ikaruhusu ardhi kuingiliwa na mizizi ya miti na mimea ya aina mbalimbali. Anakutayarishieni nyinyi chakula. Wa hadaika ghulba, pia kwa maji hayo tukishaweka ardhini, ardhi inaruhusu kuota mabustani. Hadaika ni mabustani ya miti.
Ghulba, iliyofungamana, yani mashamba kule kwenye miti mikubwa, mishelisheli, mifenesi nini, ikiwa imekusanyika pahala miti mingi, hiyo ndio inaitwa hadika. Kwa hiyo hadaiqa ni jamu ya hadika. Tunaotesha baada ya ardhi kumwagiwa maji miti inayofungamana mingi mikubwa, hadaiqa ghulba, miti ambayo matawi yake yanaingiliana, imestawi baada ya kupata maji. Ai maana yake wabasatina kathiratil ashjari, tukishamwaga maji juu ya ardhi tunaotesha mabustani yenye kusheheni miti, wingi wa miti. Kathiratul ashjari, ina miti mingi. Miti ilikuwa imedhofu, majani yote ya manjano, ikipiga wingu la mvua, ikimwagika, siku ya pili tu unaona imechange, kuna greenish katika eneo, miti imechangamka, majani yamekunjuka, yalikuwa yamesinyaa yanakunjuka kwa sababu ya maji. Wa hadaiqa ghulba, maana yake wabasatina kathiratul ashjari, tunaotesha na mabustani ambayo yana miti mingi. Multafatu al-aghsan, miti ambayo matawi yake yameingiliana ingiliana. Unaweza kusikia tu upepo unavuma, mnazi unasuguana na tawi la mwembe, mwembe na mwembe, mwembe mwembe na mwembe wa jirani, imeingiliana matawi. Raha unaona. Chanzo Allah kaleta maji, kaotesha vitu vyote hivyo. Sio hivyo tu, wafakihatan, pia tunaotesha kwa maji hayo matunda. Fakihatan maake fawaki, matunda. Wa abba, pia tunaotesha na majani. Kuna mtu alimuuliza Abdullah ibn Abbas, kwa sababu Abdullah ibn Abbas alikuwa na maarifa ya kutosha kwenye Qur'ani, anafahamu. Kasoma hizi aya, maneno yote haya kafahamu maana yake. Alipofika hapa abba, akaemewa, asema sahihi, abba ndo nini anaotesha hapa Allah? Kenda kwa mtaalamu akamuuliza, mama ana abba, hii abba maana yake nini? Sijafahamu hapa. Ni aina ya vyakula vinaota katika ardhi baada ya ardhi kumwagiwa maji, lakini hakufahamu abba maana yake nini. Ibn Abbas akaambia, hiya shihabun, haya ni majani tu ya kawaida. Yar'a fiha al-an'am, chakula cha wanyama wenu, ndago, nyasi, magugumua na vinginevyo, ndio yameitwa kwa jina hilo abba. Kwa nini hata haya majani yakaambiwa falyanzuri linsanu ila taami, majani ni chakula cha mwanadamu? Ndiyo, majani haya pia ni chakula cha mwanadamu na ni muhimu sana kwa mwanadamu. Haya majani, ukoka, ndago, nyasi, magugumua na mengineyo, ni muhimu sana, ni chakula cha mwanadamu. Lakini hapa kuna vyakula ambavyo mwanadamu anatumia directly na viko vyakula ambavyo anatumia mwanadamu indirectly. Haya majani anakula ng'ombe na mbuzi, lakini hata wewe mchunga unapenda kuona mbuzi wako katononoka, ana afya. Ukimkamua maziwa wakati anashiba, anatoa maziwa mengi. Kwa hiyo yale maziwa unayoyataka basi ni kutokana na shibe ya mnyama ambaye hana chakula chengine zaidi ya majani. Humpikii samaki kama paka ukasema ng'ombe wangu nataka leo nimpe samaki. Hahitaji samaki, ni majani ndo anategemea. Kwa hiyo ng'ombe wako anayekupa maziwa anakula majani. Kwa majani yale anashiba, anatengeneza afya nzuri, na mazao yanayotokana na ng'ombe huyu yatakuwa ni mazuri vile vile. Ni faida yako. Akipata mimba, madamu anashiba, mtoto pia tumboni atakuwa na afya. Utapata mtoto wa ng'ombe aliyekuwa na afya mzuri, we mwenyewe utapenda. Kwa hiyo yote ni chakula chenu, kama ambavyo aya zitamalizia hapa mbele kidogo. Ai maana yake Wafakihatan wa abba, tunaotesha juu ya ardhi baada ya kuimwagia maji. Wa anwal fawakiha wa thimara, tunaotesha aina mbalimbali za matunda. Fawakiha wa thimar ndo hayo hayo matunda. Kama akhrajna ma taraahu albahaim, kama ambavyo pia kwa maji hayo hayo tunaotesha juu ya ardhi ma taraahu albahaim, majani ambayo yanakuwa ndiyo chakula cha wanyama wenu, wanyama hoa, mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, wanakula na wao majani. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, al-abu, al-abu, hili neno abba maana yake ma taakuluhu al-bahaim, ni majani yanayoliwa na wanyama hoa, hawa wanyama wetu ndio yanaitwa abba. Min al-ashab, katika majani majani tu yanayoota bila ya kupandwa na binadamu. Lakini mahala ambapo panakuwa pana dhiki ya majani, hapana uoto wa asili, hata haya watu wanagharimika wakafanya irrigation wakapanda, kwa sababu amali yao kubwa ni ufugaji. Kwa hiyo wanatengeneza maeneo, wakaandaa mazingira ya umwagiliaji, wakayapanda majani haya kwa ajili ya malisho ya wanyama wao. Wako watu wanakaa kwenye ardhi mbaya kame, kwa hiyo wanahitaji wao kutumia juhudi za ziada ardhi zile ziwe zina manufaa. Wanafuga mifugo, kwa hiyo ili kurahisisha malisho ya wanyama wao wanapanda maeneo makubwa majani na wanagharimika kuyamwagia maji. Kwa hiyo kuna mambo ambayo maji ambayo anamwaga Allah, lakini kuna wengine watu wana juhudi sasa hivi baada ya kupata teknolojia, hata watu wanaoishi majangwani wanalima tungule, nyanya, mabiringanyi, matango kwenye greenhouses majangwani huko wanapanda apples, na apple linaota kwenye eneo za nchi za baridi, lakini wanajua tu hili linastawi kwenye digrii ngapi, baridi gani. Kwa hiyo wanaweka ACs kwenye greenhouse, wanalima watu huko Arabuni na Israeli, na wanapata matunda mengi, wanasupply kwenye masoko wakapata riziki zao. Lakini hata kama umefanya umwagiliaji, Allah ndiye muoteshaji. Mmefahamiana hivyo eh? Kwa hiyo Allah ndiye muoteshaji, ndo mwenye ardhi na anayefanya vile vitu, tabia ya ardhi ifanye kazi kama vile ilivyopangiwa. Vyote alivyovitaja hapo Allah, kuanzia falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake, alafu ndo aseme Mungu hakuna. Yeye anapataje chakula? Anna sababna almaa sabba, sisi ndo tunaomwaga maji kwa kipimo, yakaja ardhini. Thumma shaqaqna al-arda shaqa, halafu tukaipasua ardhi ikaruhusu mizizi ya miti na mimea, ikapasuka mpasuko wa ajabu mpaka ardhi kavu ilikuwa, lakini inaweza kutanuliwa na mzizi ukavimba ukapata muhogo mnene au kiazi tona kikubwa. Kuna viazi kule kwetu mbegu yake inaitwa mwendachi. Yaani hicho huking'oi tu kwa kuvuta na mkono, shote uwe na zana, maana shimo lake linaweza kukaribia kimo cha mtu, kinakwenda chini alafu kinanenepa sana. Na hiyo ni mbegu ambayo kiazi chake kuanzia siku ulichokipanda unaweza ukavuna baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Kinakwenda chini na kinanenepa. Wengine hufanya ujanja, wachima shimo chini wakatandika plastic au bati, halafu ndo wakajaza udongo wenye mbolea wakakipanda hicho kiazi. Kwa hiyo kinakwenda chini, kikifika kwenye plastic hakiwezi tena kwenda, kwa hiyo kinatanuka unene, wanapata burungutu kubwa la kiazi. Sio wanadamu wajanja, wanachukwepa ile kwenda chini sana, kwa hiyo kinatanuka kwa unene wake. Allah ndo anafanya, akasema ardhi kaiwezesha iwe na tabia hiyo, kupasuka, kuachia, ikaruhusu mizizi miembamba miembamba au mizizi laini laini, Wewe tazama kama kiazi tona, si kigumu, ukati kwa shoka kile, kisu tu, lakini kinapasua ardhi, kinavimbisha hivi, ardhi inaachia yenyewe, eneo kubwa ikatawaliwa na mzizi ule. Nani anafanyayo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faambatna fiha, tunaotesha katika hiyo ardhi, haba, vyakula vya nafaka, wa inaba, na zabibu, wa qadba, na mboga mboga. Watu wa sayansi ya lishe wanajua hizo aina za vyakula. Kwenye nafaka tunapata nini kwa wingi? Sema carbohydrate. Kwenye hiyo haba nafaka, inaba, kwenye mbegu kama hizi zabibu, mafuta yake yanatupa nini mwilini? Ni aina fulani ya nutrients ambazo ni aina adimu, zina kazi maalumu muhimu sana kwa vitu sensitive kama macho, masikio, neurons, ile mishipa mishipa ambayo inafanya kazi muhimu za hisia hisia, nayo huwa inastawi kwa chakula vile vile, vinapatikana kwa wingi kwenye vitu kama hivi. Jamaa ana akili sana, mishipa yake ile ya hisia iko vizuri, imerutubika. Mwingine ukimwona ukifundishwa sasa hivi kasahau, yani ana upungufu wa vitu, hajashiba huyu. Ukiona ana kitambi kajaza mapembe sana na dagaa la kuosha. Lakini kuna mahitajio mengine mwilini, kuna vitu vingine vimekosa kustawi. Humu mwilini mna vitu vingi na vyote vinastawi kwa chakula. Sasa usile chakula cha aina moja tu ukajiona umeshiba, umejaza tumbo, hujashiba. Kwa kunahitajika vitu vingi kutoka kwenye sehemu mbalimbali za vyakula. Kwa hiyo kwenye zabibu tunapata vitu vya aina yake. Kwenye kadhba, mboga mboga za majani, mnapatikana vitu vya aina yake. Vyote ni muhimu mwilini. Wa zaitunan, na kwenye kama zaituni, wa nakhla, na tende, pia mna mahitaji muhimu sana mwilini. Wa hadaika ghulba, pia tunaotesha kwa maji haya machaka makubwa makubwa ya miti iliyofungamana, na kwenye miti pia tunapata matunda ya aina mbalimbali. Wafakihatan wa abba, tunapata pia na matunda yale maarufu, wa abba, na majani ya malisho ya wanyama. Yote yanaota juu ya ardhi hii hii kwa msaada wa mvua anayomwagilia Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia kusema mataan lakum, vyote hivyo tumeviandaa kwa ajili ya matumizi yenu. Mataan lakum ni kwa ajili ya mahitaji yenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na kwa mahitaji ya hawa wanyama wenu, kama hiyo iliyomalizia abba. Fenesi pia na ng'ombe anakula, si mnaona? Na wewe unakula fenesi na ng'ombe anakula. Muhogo, ndizi, ng'ombe anakula. Kwa hiyo vyote ni vyakula. Mataan lakum wali an'amikum, haya tumeandaa ni mahitaji yenu na mahitaji ya wanyama wenu. Wote ni wa Allah, sisi wa Allah, wanyama wa Allah. Lakini kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya ukhalifa, hivi vitu Allah huvinasibisha na sisi. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi wanadamu vitu vyote vilivyopo ardhini ni kwa ajili yenu, kwa sababu mmewekwa kwa malengo, mahitaji yenu yote mmekamilishiwa. Alafu bado mnasema hamumjui Mungu. Yeye ana yake na sisi tuna yetu. Inaingia akilini kweli? Mataan lakum, haya yote ni kwa ajili ya manufaa yenu, matumizi yenu. Wali an'amikum, na kwa ajili ya matumizi ya chakula cha wanyama wenu. Yani maana yake akhrajna dhalika, tumetoa hivyo vitu tulivyovitoa, wa ambatnahu, tukaviotesha juu ya ardhi yenu hiyo, liyakuna manfaatan wa maasha, ili iwe ni manufaa na vitu vya kukupeni nyinyi maisha. Munaishi kwa sababu mnategemea riziki. Vitu hivi ni muhimu kwa maisha yenu. Anbatnahu, tumeviotesha. Akhrajna dhalika wa ambatnahu, Tumevitoa vitu hivyo juu ya ardhi, wa ambatnahu, na tukaviotesha juu ya ardhi, liyakuna manfaatan wa maashan lakum ayuha nnas, ili viwe ni vitu vyenye kunufaisha nyinyi na kukupeni maisha enyi watu, walianamikum, na pia ni kwa manufaa ya maisha ya wanyama wenu, ngamia wenu, ng'ombe wenu, mbuzi wenu, kondoo wenu na nyie wenyewe. Kwa hiyo Allah ndo anayetugharamia, Allah ndo anatuhudumia, halafu tunakatisha mawasiliano naye, tunamsahau. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa fi hadhihi alayati, aya hizi zilizoorodheshwa hapa, imtinanun ala alibadi, ni kukumbushwa neema. Allah anawakumbusha waja wake neema zake. Wa fiha, na katika aya hizi ambayo Allah ametuorodheshea neema anazotuneemesha, istidlalun biihyai nabati min al-ardi alhamida, ni dalili tunayotakiwa tuchukue sisi kama binadamu. Allah anatuonesha dalili, anaotesha mimea na miti iliyo hai juu ya ardhi iliyokuwa imekufa. Dalili tunayochukua hapa, Allah anatupa dalili ya kwamba huotesha miti na mimea ikawa ina uhai na afya, ikafika kuzaa juu ya ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Kabla hajaimwagia maji, ardhi haikuwa na uwezo wa kuotesha chochote. Pasingekuwa na miti, pasingekuwa na nafaka, pasingekuwa na chochote kinachoota juu yake. Lakini kaanza kusema anaimwagia maji, ardhi inarutubika, inatononoka, halafu ndipo inapata uwezo wa kuotesha vitu mbalimbali juu yake vinavyokuwa ni manufaa yenu nyinyi na wanyama wenu. Dalili hii hii ya kwamba ardhi ilikuwa imekufa akaihuisha, athari ya uhai wake mkaona manufaa yake, basi hii hii muitumie na nyinyi kama ni dalili ala ihyai al-ajsami baada ma kanat izaman baliya. Anao uwezo Allah kwa kupitia ishara hii wa kuifufua miili ya watu baada ya kuwa ilishaoza katika ardhi kwa muda mrefu na ikawa ni mifupa iliyovurugika ndani ya udongo. Wa usalan mutafarriqa, na viungo vya mwili wa mtu vilikuwa vishasambaratika, hujui hichi cha wapi na hichi cha wapi. Kazikwa alikuwa na mwili wenye mifupa na nyama, nyama inaoza inakimbia haraka, inabaki ile skeleton, na skeleton nayo inafunguka kiungo baada ya kiungo. Mifupa mingine inaoza haraka, mingine inachukua time kidogo inabaki, lakini hata nayo ikikaa kwenye ardhi kwa muda mrefu inaliwa na ardhi. Lakini anasema kuliwa kwa nyama zenu na mifupa yenu na ardhi si ishara ya kwamba mmepotea. Bado Allah anajua mko wapi na atakupateni vipi. Kwa hiyo kama ardhi ambavyo hufa ikahuika, na nyinyi mtakufa halafu mtakuwa hai tena. Ndo anavyosema huyu bwana hapa Ibn Kathiri. Allah anatusomesha somo. He teaches us a lesson. Anatusomesha somo. Kama mnavyoona ardhi hufa halafu ikahuika, na nyinyi mtakufa halafu mtahuika tena. Kwa leo inatosha haya hizo, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla lamma yaqdi ma amara. Hapana, mwanadamu hapaswi kuwa hivyo, jeuri, mkaidi, msusuavu, lakini anaishi hivyo mpaka siku ya kufa. Malaika wanashangaa, wanasema huyu anaondoka, lakini hajatekeleza chochote katika yale aliyoamrishwa. Yeye kajifanya wa mjini, ni mtu wa kukonga moyo na kustarehe tu, kaletwa hapa aenjoy tu anavyofikiria. Kwa hiyo anaenjoy mpaka siku ya kufa, anakufa kafir, asi. Malaika pia wanaochukua roho wanashangaa, huyu mtu vipi? Mbona ana muda mrefu hapa, miaka 60 kakaa hapa, alafu hajafanya chochote, hajatimiza malengo, anaenda vibaya huku huko anakokwenda. Kalla lamma yaqdi ma amara, sivyo anavyofanya binadamu.
Anaondoka hali ya kuwa hajatimiza chochote katika aliyoamrishwa. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake, asifurahie kukiona kwenye sahani tu akashika uma mkono wa kushoto akalia na kisu mkono wa kulia, anakula kwa uma mzungu. Maana aangalie Allah alivyomwandalia hivyo vyakula. Allah anasema anna sababna almaa sabba, sisi ndo tulonyunyiza maji kwa kipimo juu ya ardhi. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, halafu tukairuhusu ardhi, tukaiamrisha ardhi iachie, iruhusu mizizi kutembea ndani yake, itanuke, itengeneze mahitaji ya viumbe. Faambatna fiha, tukawa tunaotesha kwenye ardhi hiyo haba, vyakula vya nafaka. Wa inaban wa qadba, tukaotesha na zabibu na mboga mboga. Wa zaitunan wa nakhla, tukaotesha miti kama zaituni na mitende. Wa hadaika ghulba, na miti tu iliyokuwa mikubwa imefungamana matawi yake. Wa fakihatan wa abba, tukaotesha na matunda na majani ambayo ni chakula cha wanyama. Vyote hivyo mataan lakum wa lian'amikum, ni matumizi yenu nyinyi binadamu na matumizi ya wanyama wenu, kwa sababu nyinyi ni viumbe munaishi kwa kutegemea chakula. Kwa hiyo Allah ndo anakuteremshieni kwa uwezo wake namna mbalimbali za chakula nyinyi na wanyama wenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Samahani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani, darasa la leo nzuri, alhamdulillah. Nataka nijue kitu kimoja. Hivi na shiriki kubwa ni ipi na shiriki ndogo ni ipi? Nataka nielewe katika hizo shiriki.
Shirki kubwa ni kuchukua sifa anayostahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaipeleka mahala pengine pasipokuwa kwake yeye, ndio shirki kubwa. Na shirki ndogo ni kufanya jambo lako kwa kutaka ridhaa ya kiumbe badala ya kutaka ridhaa ya Muumba, kama kujionyesha, kufanya amali kwa riaa, suma, ujuba. Hiyo ndio shirki ndogo. Inaweza kama mnaswali msikitini huko, lakini unaswali watu wakuone. Unapokuwa huko na watu, wala sala haina umuhimu kwako, unaiacha. Kufunga unafunga kwa sababu watu watanisema. Na mwingine anaishi kwenye mji wa Kiislamu, Ramadhani ikija asema Ramadhani ya mwaka huu nataka nikaifungia Arusha, kwa sababu Arusha kuna marafiki zake. Akifika Arusha yuko huru, haonekani na Waislamu. Kwa hiyo atalewa, atakula kitimoto, atazini, atafanya kila kitu. Akirudi huku, Ramadhani ilikuwa nzuri mwaka huu, nimeenda kufungia Arusha. Kwa hiyo pia ni shirki ndogo. Anafunga kwa sababu mazingira ya pale yalipo hayaruhusu yeye kutokufunga, lakini kufunga haimo rohoni mwake. Akipata fursa anaweza akaondoka kwenye mji ambao ataonekana, akaenda sehemu ambayo akafanya mambo yake bila ya kujulikana. Ni shirki pia. Anawakimbia watu lakini hamkimbii Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaogopa watu lakini hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona haya kwa watu kuonekana na baadhi ya mambo, lakini haoni haya kuonekana na hayo mambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia na hii ni aina ya ushirikina, ni shirki ndogo. Lakini shirki kubwa ni kuchukua sifa za Allah ukazipeleka mahala sipo, kama kuchonga sanamu ukasema huyu ndo Mungu wangu, ukaambiwa Mungu wa kweli ukabisha, kama walivyofanya hao Makureshi.
Nimefahamika? Haya. Naam, Sheikh.
Mwalimu, kule kwenye mbuga za wanyama, ukame unapozidi utaona majani yote yamekauka. Katika mtazamo wa kawaida utahisi kama hayastahiki kuliwa, hata maji yanapotea. Lakini wale wanyama wa mbugani ndio chakula chao na wanaviringa vizuri. Katika hili jambo una siri gani?
Katika hili jambo siri iliyopo ni kwamba shida huzaa maarifa. Huyu kiumbe lazima ale, na kile chakula kizuri hakipo. Kwa hiyo hata hicho kibaya atakula kwa sababu ya kunusuru maisha yake. Lakini majani mabichi ndo aula na anayapenda zaidi. Hata wengine huwafungia mizigo mikubwa mikubwa ya majani, yanakaushwa, yanawekwa kwenye bundles, wanasafirisha. Yakifika kwao wenyewe wanayaroweka kwenye maji, wanayatiatia na chumvi kidogo, yanavimba. Makavu lakini yanavimba na yanakuwa laini. Wanapewa wanyama wanakula na wanastawi vizuri tu. Hata na sisi mtoriro unapikwa mbichi, lakini wakati mwingine tunauweka juani, ule unafaa hata kwa mwakani. Embe mbichi pia, hizi koga za kupikia mchuzi. Nimepata maarifa hayo bara. Msimu wa embe ukiingia, zinachovywa kwenye maji moto zile, baada ya kupasuliwa na kutolewa zile kokwa, wanazikata kidogo kidogo, alafu zinaanikwa juani, zinakuwa kavu, wanatia kwenye viroba, zinaning'inizwa sehemu juu. Siku ambayo viungo hakuna, wanatumia vile walivyokausha. Kwa hiyo siri iliyopo ni hivyo tu, kwamba majani yakiadimika, vile visiki na majani makavu makavu wanyama wanakula, kwa sababu kula ni muhimu. Huwezi kukaa bila ya kula. We binadamu, hata na mnyama pia hawezi. Inshallah. Naam.
Mwalimu, kila baada ya swala mara nyingi huwa kuna swala za sunna. Je, inakubalika ikiwa umeingia msikitini ukafanya sunna kwa pamoja, ukanuia kwa pamoja ukaswali sunna moja, kama mfano sunna kablia ya nini ya kablia ya sunna wudhu, sunna masjidi, ukazisali zote kwa pamoja, ukaziswali kwa rakaa mbili katika kunuia kwako, na kama inakubalika unanuia vipi?
Katika fiqhi, hata kwenye hadithi tunaambiwa jambo ulilolizoea mwenyewe umeweka ni dasturi yako, siku ambayo patatokezea dharura ukalikosa, Allah anakulipa kama ulilifanya, kwa sababu dharura ndio iliyokuzuilia. Mwenyewe umezoea kufanya qiyamu laili, lakini umepigwa na malaria taabani, na pengine imepanda kichwani, hata akili haipo. Allah anajua mja wangu huyu angekuwa yuko mzima wakati huu angekuwa anatekeleza jambo lake hili, unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo usifosi jambo kama limekufutu ukalazimisha. Lakini pia kuna fatwa za baadhi ya mashekhe wanasema zikichanganyika suna mbili pamoja, muda wa kuziseparate hamna, unanuia kwa kuzipata zote mbili. Kwa mfano, umeingia msikitini, kuna suna ya tahiyatul masjid, lakini umeingia adhana ndo inamaliza kusomwa, muda wa kusali tahiyatul masjid alafu ukasali na kablia haupo, yani kusali raka nne hamna. Hizo mbili pale watu wanakuwa ni za haraka haraka ndogo ndogo. Kwa nasema unazichanganya zote mbili, unapata zote mbili. Ile ile raka mbili unaswali fupi na tu ya usali tahiyatul masjid ma sunnati dhuhuri qablia, na sali kusudia kuamkia msikiti pamoja na raka mbili za kabla ya dhuhuri. Baadhi ya mashekhe wamesema inajuzu kufanya hivyo. Kwa hiyo unapata fadhila zote mbili, tahiyatul masjid na ile sunna rawatib ya kablia. Wallahu aalam, Allah ndo anajua zaidi.
Na Mtume alipomuoa Bibi Khadija, baada ya kufa aliwahi kuoa mke mwingine kabla ya kufa Bibi Khadija?
Hapana, hakumwekea mke mwenza mpaka amefariki. Hao wake wengine wengi kaja kuoa baada ya kufariki Mama Khadija.
Aliishi naye mpaka mwisho wa maisha yake peke yake, mke pekee. Wengine wote aliwaoa baada ya kufa Mama Khadija. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.